Haya, mje mje vipenzi vyangu, tupeni ubuyu wa yaliyojiri kwenye harusi, kwenye pete usiku wa birthday wa Haji Manara na Zaylissa. Maki kwanza ncheki. Nilikuwa nasubiria jambo lipite ndo ni posti nipate kuongea, nipate kutapika, mtoto wa kike nitapike vizuri sana na watu wangu wa YouTube. Jamani, jambo ndo hilo, jambo mmeliona. Mi kwanza nilikuwa sijaelewa tarehe 18, nilikuwa nasikia tu juu juu, nilipofanya uchunguzi wangu nikasikia juu juu ni birthday. Lakini akili yangu na mawazo yangu ni birthday ya huyu mtoto wa kike ya Zai. Kumbe birthday bwana ni ya huyu kikongwe Manara. Mpaka umri huu aliofikia bado anafanya birthday, mtu mzima kisheti huyu. Asokaa akafanya dua, kila siku anaenda Maka anaiji. Asokaa akafanya dua akatoa misaada huko kwa yatima. Kwa nini? Anapenda mambo ya show off, mambo ya kutrendi, mwili mdogo kichwa kikubwa na akili zake ndio hivyo hivyo ndogo. Basi bwana, mtu mzima huyu kaamua afanye nini? Afanye birthday yake. Lakini katika birthday yake hii, cha ajabu yeye ndo kampa dem zawadi, kampa dem gari na kamvalisha pete mwanamke. Sasa watu wote wanaongea, watu wote wanajadili, kila mtu anasema Manara atakuja kulia vibaya sana. Ikiwa huyu binti kama ndoa zake mbili, ndoa yake ya kwanza, mwanaume wake wa kwanza aliolewa na mwanaume kijana tu na ana hela, lakini kamchiti chiti, wameshindwana, kamwacha. Kaolewa na mwanaume wa pili ambaye ni Dula. Dula ni kijana tu na sio kwamba hana pesa, anapata 200 300. Kijana mwenzie na ana pesa, fikiria, na akamchiti, wakaachana. Haya, uje wewe kuwa wewe mwenzangu mtu mzima mzee, kilomita zimesoma, age go, umri umeenda. Baba atakuja alie vibaya, atakuja kulia kilio cha mbwa, kilio cha mbwa. Ndo watu wote wanaongea, wanamsema, wanasema aje hana akili. Atakuja alie huyu mpaka akojoe. Kama aliweza kuwachiti vijana wenzio na wana 200 300, itakuja kuwa yeye. Haya, tuachane nao, tuendeni kwenye nguo. Kuna nguo hiyo alivaa kuwakawaka, picha yake hapo imepita nyuma. Inasemekana hiyo nguo amenunua milioni 400. Ni uongo, tumepigwa hapo. Hakuna nguo ya milioni 400, wasitaki kutuongopea. Hakuna nguo ya milioni 400 hapo. Huo ni uongo kabisa. Huyu baba ni muongo, tena muongo tena muongo wa taifa. Eti nguo ya milioni 400, nguo ya milioni 400 kwa kipi? Kwa umweko mweko unavyowaka kata za kanisani au kwa kipi? Oh, milioni 400, milioni 400, kisa ndo kavaa nguo ina umweko inawakawaka ndo tupigwe milioni 400. Huo umeme si unaunganisha? Hata mimi naweza nikatoa gauni langu kabatini nikaunganisha umeme vitava kumweka mweka nikavaa afu pambe tu. Ah, baba ni muongo huyu. Ah, baba muongo sana. Hiyo nguo ya milioni 400 ndugu zangu, haiangalieni. Hiyo nguo ni milioni 400. Ah, aende mbele bwana yeye. Asitaki kutufanya wote mazamwamu hapa, tufanye watu hatuna akili. Ah, aende huko. Si so mazipezipe, asitaki kutudanganya. Haya, inasemekana kamnunulia hiyo gari. Hiyo gari ni aina ya Dualis, lakini nyepesi nyepesi zilizotufikia kwamba hajanunua gari hiyo. Gari hiyo ilichukuliwa tu kwa ajili ya ukumbini kufanyia show off, lakini gari alompa Zai ni nyingine. Ni hivi vigari tu vidogo dogo vya kawaida, lakini sio Dualis. Mpo na kama hamuamini nitakuja niwakumbushe. Tulieni hivyo hivyo muone mchezo unavyoenda. Lakini kingine watu wanajadili, mashabiki komenti zao, mafans wao wanasema kwamba hawa ndoa yao haina muda mrefu, yani miezi mitatu mingi. Hapo si alimvisha pete, lakini watu wanasema miezi mitatu mingi wataachana.